Mambo ya Nyakati ya Pili 11. Sawa. Jana tuliona sehemu ya kwanza, msijipurukushe sasa. Nikasema ukasoma hapa utaona sentensi yote inajitegemea. Jambo la pili anasema kwa kuwa Bwana amewachagua ninyi msimame mbele yake. Mbele yake kufanya nini? Kumuhudumia. Kwa hiyo leo twende tukaone uchaguzi wa Mungu. Na napenda unielewe vizuri sana. Kuna mafundisho ambayo huwa inazunguka mpaka mimi nakaaga. Kuna wakati namwambiaka mke wangu, mimi nasomaka Biblia gani na hawa wahubiri wako wanasoma Biblia gani? Je, tuna Biblia mbili au ni moja tu? Kama ni moja, kwa nini hatuzungumze lugha moja? Wako wanamuombea mtu roho ya kukataliwa. Huyu ana roho ya kukataliwa huyu. Roho ya kukataliwa toka. Kisha na yeye analia. Kisha akalia, njoo tena upako umeshuka. Toka kwa jina la Yesu, roho ya kukataliwa. Toka. Lakini ukasoma Biblia unajiuliza, kweli roho ya kukataliwa ipo? Kama ipo, leo tukajaribu kuangalia kwa pamoja. Somo la pili anasema kwa kuwa Bwana amewachagua ninyi msimame mbele yake kumhudumia. Kwa hiyo tunaenda kuona uchaguzi wa Mungu. Hapa ni kipengele hii, kwa kuwa Bwana amewachagua ninyi msimame mbele yake kumhudumia. Inatupa ujasiri wa wito wetu ya kwamba mimi ninapoitwa katika huduma tano ya neno, lazima mimi na wewe tunayemtumikia Mungu, wewe ambao ni mwana wa Mungu, wewe ambao ni mtumishi wa Mungu, wewe ambao umekombolewa kwa kazi ya msalaba, tambua ya kwamba ni Mungu aliyekuchagua. Kwanza, hujazaliwa kwa bahati mbaya. Hakunaga mtoto ambaye amezaliwa kwa bahati mbaya, hayupo. Tutaangalia kimaandiko, hayupo. Haijalishi mama yako walimbaka na vibaka kama 20, njoo mimba yako ikapatikana na haumjui baba yako. Haijalishi wakati wa ujauzito wako baba yako alikataa, akasema mimi sitambui. Tuelewane, hakukukataa wewe, alikataa ujauzito sababu analo kusudi na wewe. Bwana tusaidie sana. Naomba unifuate vizuri sana jioni ya leo. Tuondoe maluelue ambayo iko mbele yetu ya vitu visivyoeleweka. Hakuna mtoto aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Hayupo. Hayupo. Wewe njoo unaona bahati mbaya, lakini mtoto yule ana kusudi la Mungu. Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie. Kwa hiyo unapomtumikia Mungu, tambua ya kwamba sio askofu mkuu wa dhehebu lako aliyekuita, sio dhehebu lililokuchagua, sio mtu yeyote, bali ni Mungu amekuchagua wewe upate kusimama mbele yake kumuhudumia. Kumuhudumia kwa kile ambaye amekiweka ndani mwako. Kama ni mwimbaji utamuhudumia kwa uimbaji. Kama ni mtoaji utamuhudumia kwa kusapoti kazi ya Mungu. Kama ni mhubiri utamuhudumia kwa kufundisha neno la Mungu. Kama ni kwa kila kitengo ambacho Mungu amekuweka, tambua ya kwamba ni Bwana aliyekuchagua. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Ukaelewa ukweli huo, hautafanya kazi ya Mungu au huduma uliopewa kwa ulegevu. Ukaona mtu yuko anafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, au biashara yake anaifanya fanya kwa ulegevu, chochote, hata mifugo, ye ni mlegevu, mvivu mvivu tu, mtu wa kufa kufa moyo, wa kunungunika nungunika, wa kukatakata tamaa. Huyo mtu hajitambui, hatambui wito wake.
Anayetambua wito wake atajua ya kwamba aliyenita ndiye atakayeniwezesha. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anapokuita anakupa na uwezo, anakupa na watu ambao watafanya na wewe kazi ili utimize kusudi lake. Na kila mara Mungu anapokuita atakupa mambo yaliyo zaidi ya uwezo wako. Ukaona una maono yanayoendana na uwezo wako, hayo sio maono, haya ni wazo tu lako. Kila mara Mungu anapokuita atakupa maono ambayo ni zaidi ya uwezo wako, zaidi ya kipato chako, zaidi ya nchi yako, zaidi ya maeneo unayokaa, ila atakupa watu ambao watafanya na wewe kazi hiyo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana inahitajika kwanza wewe mwenyewe uwe mwaminifu, ili atakapokupa hawa watu wawe pia waaminifu. Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie. Ambia jirani yako usiwe mtu wa kukatakata tamaa. Usiwe mtu wa kufa kufa moyo. Usiwe mtu wa kususasusa. Sababu hujachaguliwa na askofu mkuu, hujachaguliwa na dhehebu, hujachaguliwa na mchungaji wako, bali umechaguliwa na Mungu mwenyewe. Na nikwambie tu kitu ambacho kinaweza kikakuudhi, lakini njoo kweli. Hata kama Mungu amekuchagua, upinzani utaupata tu. Tena ukachaguliwa na Mungu, njoo upinzani unakuwa mwingi na mkubwa. Heri ujichague hata mwenyewe, unaweza ukakwepa kwepa. Ngazi nyingine unaweza ukaruka. Lakini Mungu akakuchagua, huruki ngazi. Kwa Mungu hakunaga lift. Anakujengea gorofa 1500, utapanda kwa ngazi. Ukachoka kwenye gorofa ya 500, utapumzika pale hata miaka 10 na yeye anakusubiri. Anasema tu atenda kazi pamoja na Mungu. Wewe ukasema nimechoka na mwachia Bwana, na yeye anasema na mimi napumzika, tuanze kazi pamoja. Utakapoinuka ndio na yeye anainuka. Israeli walikuwa wanaongozwa na taa, na wingu la moto usiku, na mchana wingu la nini? Wingu mchana, usiku nani la moto. Moto ule ukaondoka, hata kama umeondoka usiku wa manane, na wao wanafanya nini? Wanaondoka. Ukasimama na wao wanakaa. Hata ukasimama pale miaka 5, wanakaa pale miaka 5. Sababu kiongozi amesimama. Na kiongozi akatembea, hata anatembea muda wa siku 100 bila kutulia, na wao wanatembea siku 100 bila kutulia. Huo ndio uongozi wa kimungu. Sasa kwa pamoja twende tukaone jinsi tulivyochaguliwa na Mungu, ili tukaangalie kama kweli roho ya kukataliwa ipo au kama kuna mimba ya bahati mbaya. Tuanze Yeremia. Naomba uniwekee Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5. Kuna vitu ambavyo nataka tuone hapo. Yeremia mlango wa kwanza mstari mdogo wa 4 mpaka wa 5. Neno la Bwana lilinijia kusema. Sikia, likasema nini? Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Naomba tutulie hapa. Kabla sijakuumba wapi? Katika tumbo nalikujua. Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Oh, huyo ni Yeremia. Haya, tukamwangalie pia Agano Jipya, Mtume Paulo. Wagalatia 1:15. Wagalatia 1:15. Anasema nini na yeye? Kuna vitu hapa ambao napenda tukaangalie leo kuhusu uchaguzi wetu. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Sio Paulo ndio alikuwa anatesa kanisa. Huyo kweli aliitwa na Mungu toka tumboni, huyo aliyetesa kanisa hivyo. Kumbe kama mambo hayajaenda sio una roho fulani. Haya muda tu ndio hujafika.
Hivi Paulo hakuwa pepo wala hakuwa na pepo. Ilikuwa wakati wa ujinga. Lakini Paulo amechaguliwa, ametengwa tangu tumboni mwa nani? Mwa mama yake. Akazaliwa, akaja kwenye dunia hii, akapitia kipindi cha kutokujua, akawa muasi, muuaji, mtukanaji. Mwenyewe yuko anasema mambo haya yote naliyafanya kwa ujinga, kwa kutokujua. Neema ya Bwana iliponifikia nikatambua ya kwamba nimeitwa kumuhubiri Kristo. Bwana asifiwe sana. Sasa turudi Yeremia. Kuna vitu ambavyo napenda tuangalie hapa. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Swali, huyo mtu alikuwa wapi kabla hajakuwa kwenye tumbo la mama yake? Alikuwa wapi? Hapo hajakuwa tumboni, hajaumbwa, maana yake mimba haijatungwa, ila Mungu anasema nini? Alimjua. Kwa hiyo moja kwa moja tusitafute kigugumizi, hao tutafakari sana, tumwambie Roho Mtakatifu, imeandikwa utatujulisha mambo magumu yasiyo tu. Hapa mwana mambo ya Yeremia 3:3 inaeleweka tu ya kwamba huyo mtu alikuwa kwenye viuno vya baba yake. Tuko pamoja? Niko naleta mfano wangu ili unielewe. Kabla mimi sijatungiwa mimba kwenye tumbo la mama yangu, kabla Kapaya hajaumbwa katika tumbo, Mungu alimjua. Manake hapo nalikuwa kwenye mgongo wa baba yangu, niko tu pale nimekaa. Jamaa yuko anatembea, kijana mpaka anafikia hatua anaoa. Mungu yuko anajua kusema huyu jamaa kwenye migongo yake ana bonge la mtumishi wangu. Atapatikanaje vipi? Anajua mwenyewe. Baba tabaka, Mungu anajua. Baba ataoa kihalali, Mungu anajua. Baba atafanya, Mungu anajua. Wewe ndio unatafuta maneno hapo, yeye anajua. Bwana tusaidie sana. Anajua huyo jamaa Bumba Kapaya, huyo mamboleo huyo anapotembea ana mtumishi wangu. Sasa huyo mtumishi atapatikanaje? Patikanaje? Usiulize. Ikafikia wakati wa kupatikana, atapatikana tu. Kisha wewe utakuja kumwambia, oh, ulizaliwaka nje ya ndoa, una roho ya kukataliwa. Kamchukue Yefta, atakwambia wewe ndio unasema. Yefta alizaliwa nje ya ndoa. Na Biblia inasema baba yake alipofariki ndugu zake wakafanya nini? Wakamtimua. Wakaambia kwanza wewe ni mtoto wa awara, hatukutambui. Haya, huna fungu na sehemu hapa. Akawaambia haya, mambo yasiwe mengi. Akaondoka yake. Kule akaenda nchi nyingine, akawa na klabu yake ya watu wao wanafanya karate, judo, kung fu, vita vita tu ndio alikuwa mambo yake. Waamoni walipoinukia Israeli, Israeli wakakaa, wazee wakapiga vichwa wakasema, si tulikuwa na marehemu fulani Si alimzaka mtoto mmoja wa nje hivi Yefta. Jamaa alikuwa anaweza vita. Ili mnaonaje tukamtafute aje tuokoe na hii jahazi? Kwanza tulisikia yuko hapo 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 Somalia hapa. Yuko Somalia. Haya, delegation ikaenda huu mpaka Somalia. Wanaambia boss, tunaona mijamaa inatoka Tanzania kule anakuja kukutafuta. Anatoka anaona ndugu zake, kulikoni? Oh, tugange yajayo lisilele silele. Unaona sisi tumekuja huko Waamoni wametuvamia kweli, na tunaona mtu anayeweza kutusaidia ni wewe. Yefta akasema, si mlinifukuza? Sasa yale mambo tu ya kawaida ndugu yangu, najua. Wanajichekesha chekesha. Kisha Yefta anawaambia haya sawa, kama mnataka nije niwasaidie nitakuwa kiongozi wa. Oh, tulikuwa tujamalizia sentensi. Tulikuwa tunakuja kusema sio tu kutusaidia, ututawale. Sasa roho ya kukataliwa imepona hapo. Aliombewa na nani? Alizaliwa kwa lile kusudi. Bwana asifiwe sana. Na kusudi linapotimia utatafutwa popote ulipo. Popote.
Sasa acha kumwambia mtu ana roho ya kukataliwa. Ameshazaliwa, mwambie tafuta kusudi lako la kuzaliwa. Yefta akaja akatawala Israeli kama nani? Mwamuzi wa Israeli. Akawapiga Waamoni, akadurudisha mji ulionyang'anywa na sehemu ya nchi iliyonyang'anywa. Biblia inasema akatawala muda wa miaka 40 kama mwamuzi katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kusudi la Mungu likatimia, mambo yote yataenda sawa. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, na ulipoingia tumboni mwa mama yako nikakutakasa, kisha nikakuweka kuwa nabii wa mataifa. Twende mbele kidogo, nisomee Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5, tukaone haya mambo jinsi yalivyo mazuri na ya kupendeza. Paulo anasema mambo kama yafundisha watu, sio kuwaambia mambo ya laana hapa vifungo. Haya, Waefeso 1:4 mpaka 5 anasema hivi, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo kila mtu anayezaliwa alichaguliwa kabla hata misingi ya ulimwengu haijafanya nini? Haijawekwa. Mungu ameshamchagua. Kisha wewe unakuja kumwambia na roho ya kukataliwa. Kwa hiyo wewe unakuwa kiroho kuliko Mungu. Aya, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika nini? Pendo. Bwana asifiwe sana. Tuko tunaona neno linalojirudia rudia hapa ni neno kabla, kabla. Wewe ni Mswahili, unajua maana ya kabla. Si kabla. Kabla kanisa haijakuwepo hapa, hapo ilikuwaga nini? Ilikuwaga nini? Ilikuwa tu nyumba ya mtu au ilikuwa tu kiwanja? Kabla haijakuwepo kanisa ilikuwa darasa, basi ndio maana ya kabla. Haya, twende Warumi sasa 8:29 mpaka 30. Kuna mambo mazuri sana hapo ambao ukanielewa nitabarikiwa sana. Na unajua napenda uelewe Biblia, sio porojo. Sikia Biblia inasema nini? Warumi 8:29 mpaka 30. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Kisha huyo mtu unamwambia ana roho ya kukataliwa. Ulimi wako una nguvu kweli. Hapa kuna mambo matano. Kwanza, Mungu alikujua tangu asili. Maana yake kabla misingi ya ulimwengu haijafanya nini? Unajua Paulo alikuwa msomi. Kwa Warumi hapa, Warumi silikuwa mji mkubwa na wasomi wote si walikuwa huko. Kwa hiyo alizungumza kisomi kisomi. Nafikiri tuko tunaelewana. Ukaniita mimi nifundishe vioni, sitafundisha ninavyofundisha hapa. Nikafundisha hapo nitapwaya. Lazima niwekeweke vitu vigumu vigumu hivi ni ambao wafanyie research ndio waone huyu mhubiri kweli. Sasa hapo kalete hivi vitu wanasema huyu amepitwa na wakati, ametuzingua zingua, anazungumza vitu havieleweki. Sasa Paulo kwa Warumi anasema maana aliwajua tangu asili. Kwa Waefeso anasema kabla misingi ya ulimwengu haija. Ni neno lile lile tu, ila mazingira ndio inabidi ubadilishe misamiati. Hasa tunapohubiri na lugha ya Kimombo, kuna waka na malugha, kuna jambo jingine ambayo inabidi upige mpaka wafungue kanusi ndio waipatie tafsiri, kisha wanakufuata tena wapo wameshawaacha tayari. Kisha wanaona kijitu hiki kweli, kumbe vitisho tu. Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie. Mambo matano. Jambo la kwanza, aliwajua tangu asili.
Jambo la pili, akawachagua tangu asili. Jambo la tatu, akawaita. Jambo la nne, akawahesabia haki. Na jambo la tano, akawatukuza. Haya ni mambo matano ambayo yanafanyika kwa mtu aliyezaliwa. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Tunasema maneno yanayojirudia ni kabla kabla. Haya, nenda Zaburi ya 139 mstari wa 13 mpaka 16. Kuna jambo tunaenda kuona hapo. Anasema hivi. 13 mpaka 16, sawa eh? Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Iko anamzungumzia Mungu ndio amefanya hiyo kazi. Sasa huyo mtu anakataliwa wapi? Alipozaliwa au kabla ya kuzaliwa? Haya, twende. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Twende. Mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Twende. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu. Sema sasa tupeleke pale 6, ndipo ambao tutafafanua vizuri. Mstari wa 6, Zaburi 139 mstari wa 6. Anasema nini? Aha, maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadiriki, siwezi kuyafikia. Uchaguzi wa mtu hauwezi ukaufikia. Sasa kwa kusema haya mambo, tujaribu kwenda kisayansi. Wa 6 kuna tafsiri nyingine, tafsiri inasema maarifa, ambayo kwa Kiingereza ni knowledge. Lakini kuna tafsiri inayosema sayansi. Sayansi kabisa ya sayansi. Bwana tusaidie sana. Ya kwamba cette science est très élevée. Maana yake sayansi hii kwangu ni ya juu sana. Ya mimi Kapaya kupatikana. Usifikiri mimi ni mtu poa. Wewe ndio unajiona poa, ila wewe sio poa. Wewe ni mshindi zaidi ya kushinda. Sasa ngoja nikuelekeze jinsi ulivyoshinda. Hiyo Paulo anakuja kusema sisi ni washindi zaidi ya kushinda, anagongomea tu anagongomea msumari kwa kazi ya nini? Ya msalaba. Lakini haya mambo yameanza hapa. Twende kwenye sayansi ya kawaida ambayo inaitwa biolojia. Tuko pamoja eh? Huko wanatuambia hivi. Mwanaume hutoa mbegu mbili, X na Y. Tuko pamoja? Lakini mwanamke anatoa hii moja. Sikia haya maarifa, ndugu yangu, haya maarifa ni ya ajabu sana. Sijui kama uko unaelewa. Ni maarifa ya ajabu haya. Sasa imagine huyo mwanaume anatoa X na Y, mwanamke anatoa X tu. Sasa ikakutana X ya mwanaume na X ya mwanamke, inaleta mtoto wa kike. Kwa hiyo mwanamke jinsi alivyo hanaga mtoto wa kiume. Ninyi Wachaga mnaosumbuaga wake zenu wanaozaa watoto wa kike, mnawatolea macho. Hana mtoto wa kike yeye. Hana mtoto wa kiume, sorry. Yeye ana mtoto wa kike. Kwa hiyo hata siku moja mwanamke hatazaaga mtoto wa kiume, sababu hana. Inabidi wewe mwanaume njoo umpe. Sasa wewe hujampa, unamfokea. Una akili wewe? Maarifa haya yamenizidia. Bwana tusaidie sana. Haya ni maarifa ya ajabu sana. Sasa huyo mwanaume akatoa Y, Inaenda kukutana na X ya mwanamke, ndio inaleta mtoto wa kiume. Tuko pamoja? Sasa cha ajabu ni hiki. Huyo mwanamke kwa mwezi anatoa yai moja tu. Moja tu. Yai ngapi? Kamoja tu kanakuja pale kwenye mirija ya uzazi. Lakini huyo mwanaume yeye anapotoa anatoa milioni, nisikie, milioni 80 mpaka milioni 300 kwa mara hii. Na hawa wote wako hai, hamna mfu hapa, wote wanatafuta uzima. Sasa ni kitu gani itakutenganisha na wengine? Ni yule tu ambaye alichaguliwa ndio ataingia kwenye yai, na hawa wengine wote wanapotea. Ndio maana anasema maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadhihiriki, siwezi kuyafikia. Maana yake sawa, Kapaya anayesimama mbele yako anajitambua hivyo ya kwamba baba yake wakati sasa alitafuta apate mtoto wa nne, sababu mimi nawaga mtoto wa nne. Sikia, huyo wa nne baba alipokuwa anamtafuta, wanapatana na mama tupate mtoto wa nne. Sasa baba hakutoaka milioni 300, alitoa milioni 500. Sasa kwa ile milioni 500 Mungu akaangalia akasema, mtumishi wangu ule. Kwa hiyo akanipa mimi nguvu, akanipa spidi ni wavuke hawa wote milioni 499 na 909, mimi njoo nikaingie kwenye yai, yai ifungwe, hawa wengine wote wapotee, nizaliwe mimi. Kwa hiyo mimi nimeshinda toka tumboni mwa mama yangu. Ushindi wangu haujapatikana hapa, ni toka tumboni. Nalishinda viumbe hai milioni, sio elfu, milioni 400. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadhihiriki, siwezi kuyafikia. Kisha leo ukoo wa Kapaya hatufiki hata milioni 20, maana yake hata wote wakiwa wachawi mimi hawanihusu, sababu mimi napigana na watu milioni 400, sio watu elfu, sio watu elfu. Bwana tusaidie sana. Chembe nyingine ingeingia, wangepata mtoto wa nne, hata angekuwa mwanaume au mwanamke, lakini isingekuwa mimi, ingekuwa mtu mwingine. Ndio maana fingerprint ni ya kwangu peke yangu, hatushare na mtu. Haya hauonage, unasema na roho yako kataliwa, roho yako kataliwa, roho yako kataliwa imetoka wapi? Mtu ambaye ameshinda mamilioni ya watu. Kama baba yangu alikataa mimba yangu, hakunikataa mimi, alikataa ndio mimba, sababu sio yeye aliyeniweka kwenye tumbo la mama yangu, ni Mungu aliyeniweka. Na sikuwa peke yangu, tulikuwa mamilioni ya watu. Sijui kama uko naelewa. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo wewe sio mtu sio mnyonge kama wanavyokuambia. Bwana asifiwe sana. Kwenye familia yenu wewe sio mnyonge. Haukushinda mtu mmoja au watu wawili, ilikuwa mashindano ya mamilioni ya watu. Ila sababu ulikuwa kwa kusudi la Mungu, akakuchagua wewe uwe wewe, akakulinda miezi 9 tumboni mwa mama yako. Miezi 9 ambao ni wiki 36 mpaka 42. Tuko pamoja? Wakati wa kuzaliwa hajaruhusu wale wakunga wakufinyefinye kichwa au wakufanyefanye ukazaliwa ukalia nyaa. Ukiwa mtoto mdogo aujue lile wao lile, Mungu akakulinda, akakuepusha na magonjwa ya utotoni, polio, sijue surua, sijue degedege, sijue kifafa cha nini. Magonjwa ni mengi. Mpaka ukafikia utu uzima, ukamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Na kwa kumwamini tena Yesu umeshinda. Watanzania sasa tuko milioni 60 na milioni 60 na tuweke milioni 67. Tuko pamoja? Kwa hiyo tena milioni 67 na wewe umewashinda, umo miongoni wanaomwamini Yesu na wengine bado hawajamwamini Yesu. Huo ni ushindi wa pili. Kwa hiyo wewe sio wewe unashindaga tu maelfu ya watu. Kwa hiyo mapambano yako haupambani na mtu mmoja. Wewe uko unapambana na mamilioni na maelfu ya watu kisha unawashinda. Bwana tusaidie sana. Nasema Bwana tusaidie. Kwa Watanzania milioni 67 wangapi wameokoka? Umo miongoni mwao. Ulimwengu tuko bilioni kama trilioni kama 3 point ngapi? Kati ya hiyo ulimwengu nzima ile trilioni 3.7 au trilioni 4, na wewe uko miongoni mwa wale ambao wameokoka. Usione ni jambo la kisha mtu tu fulani anakuja anakuambia wewe una roho ya kukataliwa, njoo nikupake mafuta ya kuvunja roho ya kukataliwa. Wewe unanijua au unanitambua kweli? Unazungumza nini? Wewe unajua mimi nimewashinda watu wangapi? Biblia inasema watu 10,000 wataanguka kulia kwako na 1,000 kushoto, lakini hawatakukaribia. 10 kuongeza 1,000 si ngapi? 11,000, si hivyo? Njoo uwezo wa watu, maana yake hawa watu wakawa 11,001. Basi kale kamoja njoo unaweza ukapambana pambana nako, lakini hao 11,000 Biblia inasema hawatakukaribia. Hizo ahadi hauzionage. Kisha usumbuliwe na kamchawi ka ukoo kenu ambao ni tuchawi tuwili tu, kamoja upande wa mama na kangine upande wa baba, wakusumbue. Wanaanzaje kwanza? Unajua usipojitambua utapata shida sana. Maarifa hayo ni ya, tusome wote, sema maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadhihiriki, siwezi kuyafikia. Bwana asifiwe sana. Hakunaga mtoto aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Hakunaga mtoto aliyezaliwa na roho ya kukataliwa. Sababu nilichaguliwa na Mungu mwenyewe. Sababu ulichaguliwa na Mungu mwenyewe. Ndiyo sababu ilipofika wakati wa wokovu, Mungu akakuachilia pia neema ya nini? Ya wokovu. Kwa hiyo umeokoka ili umtumikie Mungu. Bwana asifiwe sana. Usikae kiasara hasara ndugu yangu. Jitambue kwanza wewe ni nani. Ndio Paulo anasema katika mambo haya yote sisi ni washindi zaidi ya kushinda. Kwa hiyo ushindi wetu haujaanza baada ya msalaba, ulianza kabla ya msalaba. Sababu ulichaguliwa kabla misingi ya ulimwengu haijafanya nini. Na huyo Kristo pia aliuawa kabla ya Kristo alikufa kabla ya kifo chake. Unajuaga hiyo? Ya kwamba Yesu alikufa kabla ya kifo? Sababu Biblia inasema kondoo aliyechinjwa kabla ya kuwekwa misingi, na huko ndiko ambao ulichaguliwa. Sasa kisha ufike hapo duniani eti umekataliwa. Umekataliwa na nani? Sikia, mtoto ambao Mungu hakumchagua hatazaliwa. Hawezi akazaliwa. Hawezi, sababu hakuna hakuchaguliwa. Lakini azaliwe. Mimi nina mshirika wangu mmoja, yeye baba yake alimkataa. Amkataa kabisa na akaandika barua. Sikutambua, na amepewa jina ya huko. Sasa nalikuwa na semina ya maombi na maombezi naifanyaka ya siku 21. Naona ukamkaribia tu analia kwa uchungu. Mimi watu wanaoliaga sana kwa uchungu sionai kama ni roho. Naona hawa watu wana mambo yao ambayo inabidi kuongea naye. Kwa hiyo sitakuombea kunipoteze muda pale. Njoo na mimi ninganganie pale toka to na kupita kimya kimya. Nawaambia wahudumu mtampeleka tuonane naye. Nilipoongea naye akanambia, mchungaji, mimi nina roho ya kukataliwa. Kaambia, umeambiwa na nani? Oh, nimeambiwa kwanza na mama, Ya kwamba aliposhikaka mimba yangu, alipomwambia baba yeye ni mjamzito, baba akamwambia we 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 we, unazaazaa kama nguruwe, mimi sitambue hiyo mimba. Baba akatoka kwa hasira. Aliporudi akaja na 200,000 akamtupia mama pale, nenda katoe hiyo mimba. Mama akaenda kwa nesi, nesi akampa dawa, daktari akampa dawa, akaambia utafika nyumbani meza hii dawa, lakini usiwe mbali na choo. Baada ya nusu saa, lisali moja utaona matokeo. Mama akarudi akameza vile vidonge, akaenda akakaa huko huko chooni, akasubiri nusu saa, saa moja na nusu, masaa mawili, masaa manne, masaa 10, masaa 14, masaa 24, hamna. Akampigia ule simu, dokta, mbona sijaona kitu? Dokta akamwambia we, unasema nini? Anasema wala hata haja ya kawaida sijapata. Dokta akamwambia kesho asubuhi njoo mara moja zahanati. Kufika dokta akamrudishia hela. Akaambia we kweli ni mjamzito we? Dokta, si umenicheki umeona mimi ni mjamzito, kisha unaniuliza, chukua hela yako wewe, utaenda, hii inaweza kuwa pepo huyu, sitaki matatizo. Anasema akaenda kwa wapili, mama mmoja hivi, mama mtu mzima yule, akaambia mimba ina miezi mingapi? Miezi miwili. Akasema mbona kale ni kama kucha tu. Akamchumia majani fulani, akamchangia pale, akamwekea kwenye glasi, akamwambia haya ni chungu, lakini kunywa yote kwa pamoja, kisha tulia. Baada ya nusu saa matokeo. Akanywa, akamtuliza pale, wakatulia na bibi, bibi akasinzia na yeye akasinzia, wote wakaota, wakaamka. Bibi anaamka vipi? Na yeye anamuuliza bibi vipi? Au nikiwa usingizini mambo yalitoka, sijaona kitu. Bibi akasema mwanangu nenda, acha huyu mtoto azaliwe. Kwa hiyo nilipozaliwa baba alisema sababu nalikwambia utoe ulikataa, hanitambui. Haya. Kwa hiyo njoo una roho ya kukataliwa. Nikamuuliza swali la kwanza, una mashamba kiasi gani? Eka 50, eka 100, na unalima kilimo gani? Sina. Haya. Una nyumba? Umeshajenga nyumba? Au sina. Kiwanja cha kawaida umeshanunua? Sina. Kwenye akaunti yako inakadiria mamilioni milioni ngapi hivi? Oh, sina hata akaunti. Nikamwambia wewe kweli una roho ya kukataliwa. Kwa hali hiyo hautapendwa. Biblia inasema maskini huchukiwa hata na ndugu zake. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo roho ya kukataliwa haipo. Na kama hauna kitu wewe tayari umeshakataliwa. Wewe pata kitu ndio tuone kama kweli kuna hiyo roho. Bwana tusaidie.